Naitwa Johaness John, kocha wa maisha ya mafanikio. Leo nataka nikufundishe hii kanuni kwamba inawezekana upo kwenye biashara au upo kwenye kazi au upo kwenye huduma, una partner au una partnership na watu unafanya nao biashara au wafanyabiashara wenzako au watu ambao mnashirikiana kwenye kazi, lakini wale watu wamegeuka sasa ni maadui, wamegeuka sasa ni watu wabaya, wamegeuka sasa ni watu ambao wanataka wakutese, wakuumize, wakudhulumu, wakutendee ubaya. Inawezekana imefikia hiyo hali ukaona sasa, mbona mambo mabaya yanazidi kuniandama? Mbona mabaya, watu wabaya wanataka kuniumiza? Lakini leo nataka nikwambie hivi kwamba taa ya mtu mbaya itazimika. Wala usimhusudu, wala usikasirike kwa sababu ya watenda mabaya. Watatenda mabaya, lakini matokeo ya watu wote wanaokunyanyasa, wanaokuumiza, wanaokuwazia mabaya, wanaokunenea mabaya, matokeo ya hayo yote yatawageukia wao. Hutakiwi kuhangaika nao, hutakiwi kusumbuka nao. Watu wanaokuchukia kwenye maisha usihangaike nao. Hao ndo tiketi ya utajiri wako, hao ndo wameshikilia mafanikio yako, hao ndo wameshikilia utajiri unaohitaji kwenye maisha. Mtu anayekuchukia anakufungulia milango ya thawabu na mafanikio. Mtu anayekunenea mabaya, hayo maneno mabaya anayekunenea ndo chanzo cha utajiri wako. Mti wenye matunda ndo unaopigwa mawe. Huwezi ukapigwa mawe kama huna matunda. Mtu anayekunenea mabaya, ina maana ameona thamani ndani yako, wewe ni kitu bora cha thamani, ila kwa sababu ya kukuonea wivu au kwa sababu ya kuwazia mabaya au kwa sababu ya kuwa na hasira juu yako, ameamua kuwa ni adui. Adui usiwachukie. Adui waone ndo kitega uchumi cha maisha yako, waone ndo daraja la kuvusha, waone ndo chanzo cha utajiri na mafanikio yako. Nakupa uhakika leo, ukiacha kuogopa maadui, ukiacha kuogopa watu wanaokunena mabaya, wanaokusema mabaya, wanaokuwazia mabaya, hakika utatajirika kuliko kawaida. Naitwa Kocha Johaness John, nawapenda sana. Nataka ufanikiwe na uwe nyota inayong'ara hapa duniani. Asante sana. Thank you.